Unakuwa umepatia mtoto wako. Then saa hizi unexpectedly unaanza kusikia story kama hizi. Surely utaambia aje wasee? Utaambia nini wasee? Mtu anakuja anakuuliza mtoi anaendelea aje nini? Alafu namwambia huyu mtoi hata si wangu. Unajua hiyo ni kitu ingine yenye hata unashindwa vile utaweza kaambia msee.
Happy New Year, love. Naona kitu bibi kama text. Happy New Year, love. May this year be prosperous and thank you for being my cheerleader and a responsible man in my life. I love you so much. Hapa you attempted to call me. Tena tunaona that's enough for January. Make her great. Ati thanks. 10th January. Ati I am coming back end month. Bibi akasema the best news I have ever had this year. Ati let me call. Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know how we do it. Like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fine afternoon and I'm here with this humble couple. Shortly after whatever happened happened, it was not that a happy ending. But I thank God the maturity in them has enabled me to get them for the second time. We sit down, we talk. I've even been talking with them behind the scenes, just telling them how such things happen, unfortunately. But I'm not the one with the story. That's why I never judge. And like I always tell you guys, do not throw stones at your brother because none of us are not sinners. We are all sinners sinning differently. Sitaongea mengi sana. I want to invite all of them, but first of all, I appreciate you guys for coming. And nasema for us to have a positive conclusion, we must give each and everyone time to explain themselves. I'll start with the man who is the affected as per now. Aji explain where has the rain started beating the mama, how has their journey been up to where we are that we never expected tutafika hapa. Then I give the lady opportunity pia ji explain. Like I always say, the same respect you had yesterday is the same respect tuweke hapa. Sisi wote hapa ni watu wakubwa wenye hatungependa kuona vita. You said it personally, you are not people who embrace violence, and we could picture that yesterday. So tafadhali tu unaachia mwenzako anaongea, tena unakuja unaongea. I'll give everyone equal share of time without contradiction or stopping anyone. Karibu sana mkubwa, I think you Can start.
Asante. Yeah, kwanza thanks again for coming. For sure, since the time all that happened, it is something yenye siku expect, and I've not even had a sleep. I've not even managed to sleep kabisa. This is the first time I'm trying to see hata ni I'm wondering if I can get pills ndio nipate zile pills za kulala, because you can't sleep. The moment you close your eyes like this, it comes to you like, just comes to you like new kabisa, because I never knew this life inaweza kakua hivi, or I never knew that me myself kuna wakati nitakuwa in a situation yenye sitaamini kama my marriage itawahi kuwa with such a thing yenye ili happen. As I told you, tulikuwa kwa marriage yetu ilikuwa tu poa, and I know it haikuwa mzuri vile ule upande wa nyuma, but as we went tukiendelea, at least it ilirudi ikakuwa poa, na nikawa nimeachana na mambo mengi because it wasn't good kabisa huko nyuma. So ilifika mahali nikaacha mambo mengi na nikajua this time round I have a family, I have a wife, I have my children to take care of, and I decided that anything yenye ilikuwa inakuwa burden kwangu in the past nikaachana nayo, na ikawa nimefika mahali nimesema as the step I'm taking first of all is to build my Christianity life in the family, praying for my family and also making sure that my family inakuwa built kwa misingi ya Kikristo after everything had happened. So I always made sure that I and my wife and my children tunakaa in a Christian way. Everything yenye tulikuwa tunafanya, tulikuwa tuna make sure it is built in the Christian way, because I managed to have an opportunity in church. Mimi am a leader kwa kanisa, na nikawa nimeamua Every, unajua as a leader you have to lead as an example. So I made sure that at least as an example in church, I also have to impact that to my family. And that's why unaona my wife is a Catholic. She's a Catholic huko Kahawa. So ye alikuwa akienda Catholic, me I'm not in the Catholic. Mimi ni wa huku, I'm in Baptist. Mimi naenda Baptist. So ye akienda Catholic, mi naenda Baptist, but tunaabudu Mungu mmoja. So I made sure that our life is based on Christianity kabisa. So what happened, it really hurt me. It really hurt me deep, being a Christian especially, ilini hurt sana. Up to now. Sija heal bado. I'm still trying to come into terms if it really happened or I'm dreaming. Sometimes unajua kuna kitu inaweza fanyika mpaka una feel like, many watasema they feel like giving up in life, they feel like doing something bad, but nashukuru Mungu bado ameniweka mpaka sai. Yeah.
Labda nikuulize mami, umesikia hii story vizuri sana. Many people would pray for a good husband, a God-fearing husband, a humble person, because what I have to acknowledge this guy for a fact is not violent, unlike many men I meet around. Unapata kuna some men if you do something, ndio maana umeona saizi hata hizi story unasikia kwa BNBs zimerise sana. Pata mtu ameua bibi yake, mtu amekata bibi. Unapata tu some things which are not even good, unaona? What is the problem, mama? Where did the devil visit you guys? To an extent you have such a secret. Uko na mtoto, sijui ni you, you know the truth. Maybe you tell us.
Mimi in my past we used to be very nice with him, Baba T. Tukijuana it was nice. Alikuwa loving, caring, a caring person. Alikuwa mtu wa kuleta gift, mtu wa kukupeleka outings. Until the time that nilipata mtoto wa kwanza, ikaanza kulua, attention ikaanza kulua. Akuji, anakuja home kama amechelewa, vitu kama hizo. Nikapata mtoto wa pili, ikakuwa sasa ndio imekuwa worse kabisa. At that time vile nilipata mtoto wa pili, Mungu akatubariki akapata gari Uber. So he started doing Uber. Vile alipata hiyo Uber, things went wrong kabisa kabisa, zikakuwa worse sasa. Anacome home kama amechelewa, anacome akikuja kwa nyumba ako tu kwa simu all the time, hana time ya familia. Akifika kwa nyumba anakuja anashinda kwa simu, anasema amechoka, sometimes hadi analala kwa kiti. Mi nimeenda nimemgoja bedroom hakuji, naamka hadi saa 9 nampata bado ako kwa sitting room. Nikimuuliza anasema ako sawa, nikimwekea food ako sawa. So things kama hizo ndizo zilinifanya mimi nikaanza kuona it's like I'm unwanted in this house. Huyu mtu hana time yangu, hana time ya familia, kila saa ako nje, but akikuja kwa nyumba hata akiwa late, aitwe na client ataenda. But ikifika ni kwetu sisi kama familia hana time yetu, unaona? So hapo ndipo mi nilikuja nikaanza kuona this man amechange, na me as a person, as a human being niko na feelings, na pia I need be pampered, nataka kukuwa pampered. Mi bado sijazeeka as you can see, so nilikuwa na expect vile nilimjua it will remain like that, but unfortunately vitu zikachange, na hapo ndipo nilipatana na Korir kwa church as church partner.
So vile mlianza Korir, mlianza kama lovers ama friends?
No, tulianza kama lovers tukiwa na Korir, tulikuwa friends, sorry, tulikuwa friends. So katika hapo kwa hiyo harakati ya kukuwa friends, vitu zikaenda tu zikichange, tukajipata tumeanza kuenda into another extent, dates, coffee, gifts.
And na maybe nikikuuliza, you realized your husband has changed.
Yeah. Yeah.
Did you ever confront him na umuulize what is the problem instead of kutafuta tu mtu? Did you have a talk at?
So the time that nili realize vile amechange, there was a time nilipata viatu kwa gari yake, heels, high heels.
Za msichana. Kumuuliza aliniambia ni za client alisahau. But zilikuwanga kwa ka shopping bag, akaniambia ni za client. There was a time bado nilipatana na used condoms kwa gari. Kumuuliza aliruka hiyo story. So hapo vile nilianza kupata hizo nikaanza kuwa suspicious, ndio nikaanza kufollow up what is happening. Akikuja kwa nyumba haongei, kila saa ako kwa simu. Ndio sasa nikamuuliza, nikapata text kwa simu yake. Vile nilipata text kwa simu, so ikakuwa hii ni real, juu ni kitu inaonekana, unaona. Kumuuliza, aka apologize. Akasema it's true, hivyo ndivyo anafanyanga, but sikumuuliza why. Mi nili have ku make it nini, nikaiacha iflow tu. 'Cause alisema yeye hatarudia, ali apologize na akasema hatarudia, hiyo kitu itai happen tena.
Na after ali apologize, did he ever change ama bado ulikuwa unaona some things?
So alichange pole pole tu. Unajua hawezi change once, so alikuwa ana change pole pole, nikaona anakuja kwa nyumba mapema, ana make nini responsibility zake siku hizi ana take vile inafaa. Yeah. Hadi ikaenda church, tukaenda church akakuwa born again. So vile alikuwa born again nikaona okay, that's this man amekuwa, yeah, amechange.
Mkubwa, hizi allegations mami anasema, kwanza it was how many years down the line? And how true are they?
Hizi story ni it's like 4 years. 4 years huko nyuma ndio kwenda nyuma ndio hizi mambo ilikuwa. Na but we used to solve them because the moment alikuwa analeta hizo my allegations, kuna wakati akaleta issues sana, so I called my parents. I called my parents, wakakuja na wakasolve. So the moment I called them na wakaisolve, mi nikajua hiyo story imeisha. Actually mi nilijuanga tu sasa vile wameshamaliza hiyo maneno yetu ya marriage, everything is gonna be fine. So sielewi mbona after calling my parents na tukamalizana na hii story mambo ikaendelea.
When you called the parents ulikuwa?
Nilikuwa hapo. The reason why nilifanya ikuwe iko sawa juu niliona parents wake wana side na yeye. Mi nikakuwa nimebaki niko peke yangu. So nikafanya hii story ikuwe short, nikasema tu let it be basi. Kama amesema amechange na parents wake wameside na yeye, mi nimeachwa hapa nikiwa peke yangu.
But did he change? My question.
Yeah, alichange but alichange ikiwa too late. 'Cause already tulikuwa tumeshaanza kudate na Korir.
So ni hiyo time ulienda ukapata ball ama bado?
Time vile alikuwa amesha change. Bado sikuwa nimepata. But hatukuachana na Korir hata after amechange.
So according to you so far, who is bad here? Kama alichange na huja change on your side.
Mi nilikuwa na revenge.
Na hii revenge yako ulikuwa unaitaka iende for how long? Because as far as I'm concerned, even this end month Korir is coming kwa hiyo message.
Okay, revenge yangu sikuwa na expect atajua. Nilikuwa na revenge but I was not expecting ati ita come into a point kwanza ajue kama mimi sijamwambia, ama nilikuwa nadhani ita bump into another way but not this way.
What was your end game with Korir? Ama what is your end game?
My end game with Korir.
Ama who do you love between this guy and Korir?
Okay, I love him juu kama singekuwa nampenda singekuwa kwake, na this man Korir ako na pesa, so kama simpendi ningekuwa nime move out na nikaenda maybe nikarentiwa na Korir or something like that, but nampenda juu ni baba ya watoto wangu wawili. But this one ilikuwa mimi nilikuwa nafanya revenge 'cause nilikuwa nasikia uchungu vile nilikuwa napata vitu kama hizo.
So sahii umeserve revenge and you're confirming mtoto wa mwisho si wake. True or false?
True.
How have you gained from that revenge?
From that revenge sija gain anything. Kenye nimefanya at least amefeel the hurt that I felt. Vile mimi alikuwa ananifanya hizo zote kufind hadi hizo message dem akimwambia ameabort. So nasikia amesikia vile pia mi nilisikia at that time.
So uko satisfied sahii vile ume revenge, you are happy sasa. You are at peace with your heart.
Siko satisfied juu na feel tena guilty bado at this point, yeah.
What can you tell your guy side?
Nani, my husband? Mi naomba tu if anaweza ni forgive vile pia mi nilimforgive vile nilikuja kupata hiyo yote and life continues.
What do you mean by ulimforgive? Because there's no way uliforgive mtu na wewe uendelee na yako.
Vile tulikaa
That is not forgiveness.
Vile tulikaa na expect hata yani forgive vile mi nilimforgive.
I won't forgive because this thing happened after forgiveness na umeconfirm. Then you didn't forgive. Wewe unaona ulimforgive? Because umeniambia hata mtoi mliendelea love yenu na Korir. Ama what is forgiveness? In my understanding. Uforgive mtu at the back bado revenge. Is that forgiveness? Nikuje nikuibie, uniambie nimekusamea, hata hiyo pesa nimekuachia. Then nirudi behind your back. Urudi behind my back, uniibie. Then useme ulini forgive. Unaona forgiveness hapo?
So it's according to him vile ataamua.
Mkuu. In your own understanding, what can you say?
Yani unajua unafikanga mahali mpaka unajiuliza ama ni is it because I changed and then I became a Christian, nikaanza kuwa into church hivi ndio imefanya hizi vitu ama ni nini? Sababu you can imagine kulea mtoto mwenye si wako. Umekaa na mtoi, amezaliwa, umemlea, kumbe hiyo time yote you've been living in the darkness. My wife hakuna kitu yenye sikumpatia. Kama ni do nilikuwa nampatia, za upkeep, za kila kitu nilikuwa nampea. Hakuna kitu yenye sikumpatia. But now ati inafika mahali unafurahia, unaambia mpaka mabeshte. We bro, unaweza imagine unaambia mabeshte wako umepata mtoi msichana, unafurahia sana, umekuwa ukitaka katoto kasichana, then unakapata. All your heart, all your love unakuwa umepatia mtoto wako. Then saa hizi unexpectedly unaanza kusikia story kama hizi. Surely utaambia aje wasee? Utaambia nini wasee? Mtu anakuja anakuuliza mtoi anaendelea aje nini? Alafu namwambia huyu mtoi hata si wangu. Unajua hiyo ni kitu ingine yenye hata unashindwa vile utaweza kaambia msee. Huwezi, hata wewe mwenyewe unashindwa uta explain aje hiyo life yako. Mtoi umemlea, utaanza kufanya nini? Hata nikisema na forgive. Na forgive aje na it is just something that I can't understand. As in, nakwambia it's just so stressing. So stressing. So mtoi saizi ndio huyo ako 3 years. Mtoi amekuwa mkubwa. Ana grow. Ndio anaanza shule. Alafu nasikia ati babake ni mtu fulani. Tena mtu mwenye ako church. Mwenye umekuwa ukijua vizuri your wife anaenda church, kumbe anaenda story zake. Yaani siku hizi marriage si ati it's just in you marriage, sio iko kwa mtu mwingine. Love iko ndani yako. Trust iko ndani yako, sio kwa mtu mwingine. Unaweza trust mtu na kumbe haiko ndani yake. It is in the behold huyo mtu mwenyewe. Mi nilijua wife wangu ni mpoa, anaenda church, anafanya vitu mingi za church. Mi mwenyewe nilikuwa naenda huku church. Lakini sasa utakuwa juu una trust your wife anaenda church, kumbe anaenda stories zingine huko church. Anaenda anachukuana na wasee huko. Mnakuja mnaomba pamoja. 'Cause yeye huko church unajua yeye kuna vitu mingi anafanyanga huko. Mnafanya wewe unajua tu wife wako kwa stories zake za church on masiku zingine anaenda anasema ati oh, just kuanza kusikia hiyo
Najaribu kuangalia kitu.
just
No, I want to analyze this thing. I want to be fair on one side. Not on one side, on both sides. Tunaanza na your side. You messed and you've accepted you mess.
I did.
Because we solved it.
You solved it.
Yes.
Parents were there. Ukasema mlisolve, ukamforgive, right? Then ukaenda behind his back ku revenge. Ndio the product of revenging, ndio huyu last one. That is the product, because I want us to be wise in this. And umesema akuforgive vile ulimforgive. Assuming, I want to eka all factors present if possible. Assuming huyu akuforgive tena arudie zile tabia, mtaenda pahali kweli? Tusa akuforgive tena aenda ajitafutie. But leaving that aside, ndio yeye amekuforgive sasa, assuming huyu mtoto atakaa kwa baba yupi kwanza? How will it be? How will you handle the kid, mami?
Mimi mtoto itabaki na vile as my husband ataamua.
Ha, hata Si ati uamuzi wake.
Itakuwa uamuzi wake. Juu nyumba ni yake pia.
Akisema amekuforgive, there's a party hapa mwenye pia kuna right, ni mtoto wake. Tushajua mtoto ni wa nani? Korir. Korir akikujia mtoto, wezi ikata, you can't, wezi jiforce kwa mtoto wa mtu. Mtoto si wake. What about you case? And how is it for the kid, a 3-year-old kid, niko sure anakujua kama dad, mom na those other siblings. Kuna ile respect na shajua, that is the environment. How do you think the life of that kid will be? Wewe kama mtu uli revenge. What justice? Maybe umehurt this guy, which of course wewe kuheal kwako ni rahisi. What about this kid? Sijui kama mnaangalia hiyo kitu. Ni mtoto wa 3 years, hata si anachezanga na wenzake?
That is the big problem.
Si ana enjoy life? How will it be? Sasa hata kama umemtoa apelekwe huko.
Itakuwa hard kwake, but
But
I don't know.
Because ni wewe unajua you revenged and we want to see the result of your revenge. Shakubali mlisolve, but now I want to see your case. Huyu mtoto, how will it be for? Because mtoto si kama wewe. Wewe hata unaweza divorciwa leo and you're just okay. Huyu mtoto, how will it be? Korir ako na bibi?
Yeah.
Saizi unaweza kubali mtoto wako aende alelewe na bibi ya Korir?
No.
Na Korir akisema mtoto wake hawezi lelewa na huyu jamaa, 'cause huyu si baba yake. Mimi nimeuliza tu swali cha rahisi mkubwa. I don't want to force you to make decision, but I think the best thing, guys, we can do hapa, I'd like, if you want to talk and you are open with this, bring Korir on board, because hiyo ni task ni wewe nakupatia. Korir akuje na bibi yake, wewe pia ukuje na huyu, solve hii kitu mkiwa wote. This thing, unlike whatever you thought, it's not an easy thing, because huyu mtoi is the factor hapa. Nyinyi mnaweza forgiviana na itawasaidia. That is the best solution. Because Korir akikujia mtoi, bro, huwezi kata.
Siwezi.
Hata ukimforgive, you cannot be sure. What if umforgive na waendelee? What if ubaki na mtoto na Korir anataka kuona mtoto wanalala bado pamoja? Unaona hii kitu ni technical. I think, ladies and gentlemen, saizi we are not in a position to say that we should solve at yes, someone revenge now, live happily hivyo. Because so long as there's a child in picture, then this is just the beginning of the painful journey which we are hoping in future will be well. Till next time, see you when you see us. Adios.